Hello, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, so subscribe. Hapa ndio my survival area. Hapa ndio tuna nalalanga na my camera woman, she's doing a great job. Saa hii ndio time yetu tuna na ile ujasiri tuna attack territory za watu ili wasikuje kutu, juu najua mchana wananionanga. Na informer aliniambia usiku siwezi onekana, so ndio najaribu kupenetrate kwa hizi area zao. Nisha manage kumwaga holy water. Nimemwaga holy water kona zote, nimeingia right, nimeingia left, nimemwaga msitu. So this is how I survive. Na unajua Mr. International top citizen from heaven, he fears nothing. So tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Baridi iko, no sweater, no food, no water, but all in all najua tuta succeed kwa hii mission together with my camera woman. God is with us. Hizo ni zile mbweha, kama mnajua mbweha. Ndio ziko hizi area. Lakini I don't fear anything but because nalala hata kwa hii msitu. Mimi niliishi kama warrior. Yeah, so I know we will manage. Nishamwaga holy water imeniishia. So my camera woman, usijali. Hii ndio Mark Mr. International vile anafanyanga. So ile dawa lazima tupate, and it's sad because nime receive phone call that my mama amekuwa admitted because amelemewa kabisa, amelemewa kabisa. So it's tough. But yes, so many mtauliza what am I doing, but hii ndio time nzuri, nimeona the best yenye tunaweza kuja. Tuko on the other section ya kutafuta nini hiyo dawa. Siku manage ku cross, but informer ameniambia nikizunguka on the other hand ndo tumezunguka, na hapo ndo ameniambia naweza pata hiyo. Nikikosa hapo so itanibidi nimeruka the other side kwa mto. And the best thing ni hawa watu ndio wananiogopa, and then mchana ndo inakuwa ni tough sana. So I think sijui ni maspirit sasa ndo zinalala, but mimi niko awake, no sweater. Hapo inakuwa ni tough kidogo, baridi, umbu, njaa, kuli. My camera woman pia kidogo ameshikwa na malaria juu ya hii mission. It is a very tough mission and a very sad mission because pia nimepigiwa simu that my mom ako admitted, amelemewa kabisa. Amelemewa kabisa. That's why unaona hawa watu wananitempt na hizi pesa nini, because wanajua niko in a situation whereby I really need this money kabisa. So ndio najaribu, najua niko rada kidogo. So yes, amekuwa admitted and I will do my best mpaka ni make sure ako sawa. Pia kwa Felista manze, to those who are willing to support, nitakuwa narudi home. I know sasa venye nitakuwa I will finish them. Unajua ndio mission ikuwe easier, you will have to go the hard way, ndio sasa ukuje to the easiest way. Lazima utapanda milima na mabonde ndio zile zingine zitakuwa easier. So by the way, na feel niko na strength ya hali ya juu. I really have the strength because today kwa msitu nilikutana na vitu zingine na I managed to, yani like zikinikuta zina, they are running, unaona. So something that is imekuwa terrifying kidogo ni Queen of the Waters. Wanasema yeye ni Queen Sofia. Nimeambiwa yeye ndio kitu ile nilikuwa nimeambiwa imefichwa kwa msitu. Yeye ndio nimeambiwa ndio kitu nilikuwa nimeambiwa ati imefichwa kwa msitu yenye nafaa nichukue na nichome. So I wonder how venye nitachoma huyo nini that human. Yeah, because informer aliniambia sasa exactly. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa mimi nilidhania ni kitu imechimbiliwa chini, imechimbwa na chini, mimi kukutoa tu na kwenda na kuichoma. But unluckily enough.
Kitu tu mimi naweza sema mtu support na food tu. Juu food tunao kutembea miles ndio tunaenda tunanunua. So far since jana ndio hatujakula. My camera woman pia she's suffering from nini, malaria kidogo. So mimi sikujua ni tough, sina sweater, sina nini, umbu zinatukula. But mimi naye ni warrior, nitapambana. Chakula ndio inatulemea hapa. Food ndio inatulemea. Na unajua mimi ni mwanaume naweza ng'ang'ana. But my camera woman, she's a woman, hana hiyo strength ya kung'ang'ana. Na juu pia niko hapa ni juu yake. Because babake pia ni ako na problem. Na hii ndio dawa tulitumwa na nini, ndio aliniconnect na yeye my informer. Akaniambia ndapatana na lady mwenye babake hajaamka kwa kitanda for the past 8 months. Amekuwa tu akilala, anaoshewa hapo, anabebwa kwenda choo nini. So unaona I am in a mission to save many. Unaona, not only my family but to save many. Dawa naye ndio hii tunajaribu kutafuta hapa. But hapa informer aliniambia nijaribu tu. But the mahali nitafaulu na itakuwa better nikivuka the other side of the river. Na huko naye kuna security ya spirits kwa hali ya juu. So you can support us through food kidogo. Na pia wale wanaweza tusupport tu nini Felista pale. Because mpaka tutapata ni save lives huko kwetu na huko kwa my woman. So, we, ebu ngoja. Usiogope, wacha kuogopa. I know, don't worry. So guys, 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 mi nawaomba tu. Food ndio problem hii pande yetu. And I'm praying that you may support us in terms of food. Hata kama tutakuwa tunaenda mbali, itakuwa better. And juzi, my camera woman alikula, tulikula sungura na ugali. Mi nimezoea, mi hata chura, hata mutura, mi nyoka, mimi naweza tu karanga na nikule. Mi nimesurvive kwa msitu. Mpaka ndio unaona niko na hii strength yenye niko nayo. So camera woman, tuendelee na our project. Because saa 9 usiku ndo nasikianga hapa sasa mapepo zinaabudingi vibaya sana. Zinaabudingi vibaya. So tumalize saa hii. Tumalize tu saa hii. Tujue. Nimejaribu kuitafuta hapa. It's a very tough mission, my guy. Please, sisi tumeomba, we pray before we kuje mission kama hizi, we pray like 2 hours non-stop. Pamoja na huyo mshosho. Pia amesema amekuwa akisumbuliwa sana. Pia inataka nimfungue. So unaona, the more naendelea na mission, wengine wanazidi kuongezeka, wanataka usaidizi. Kumbe God had a purpose. God had a purpose. Iko na pande gani? Camera woman. By the way, wacha nisikuitange camera woman. Nikuite na jina yako Lavenda. Lavenda, unajua camera woman ina sound. Tapata tu. Ai. Twende. Sasa camera woman, tusonge. Let's move. Unajua penye tumefika lazima sasa sijui hiyo dawa iko na wapi. Kuja. Mchana naye wananiona, usiku niliambiwa ni na si ati naogopa. Hebu mulika hapa. Mulika hapa tu. Sijui kama iko hapa. Inaweza kuwa iko hapa ama namna gani? Tusonge huku. Niliambiwa iko na nini? Juu iko na matawi ya yellow. So hii ndio time zile spirits. Mimi najua haziwezi nipata matime kama hizi. Mimi niko na imani ya Mungu.
I move anytime. Sasa sijui kama iko hapa. Inaweza kuwa iko hapa ama namna gani? Hapa kuna ya yellow queen. Sasa hiyo matawi sioni hapa. Ndio niliamua naanza kutembea from one place to another ndio niipate. Sawa sawa. Imekuwa ni tough manze. So my cameraman, hebu tuanze ati nimezoea my cameraman, my camera woman. Ukiona dawa hizi lights mnaona ni watu wana pia wako wanaishi kwa hizi huts, hizi nyumba ziko na zinaitwanga aje huts. Yeah. So itabidi tumeanza kuitafutia na hapa. Sisi we are soldiers bana in the army of the Lord. Juu iko na matawi ya yellow, hebu twende tu pole pole. Juu iko na ile sijui matawi inakuanga na matawi ya yellow. I know it. Juu inakuanga na matawi ya yellow. Sasa hii ma spirit, unajua nguvu niko nayo, they are afraid of me. Sisi we move anytime. Hiyo usiku hiyo mchana, Mark does not fear anything. Mi siogopangi. Juu iko na matawi ya yellow. They thought siwezi fika. Hebu hapa. Hebu hii. Hebu leta nini? Hebu leta light. Aye, ba sasa unaona hiyo leaf? Unaona venye inakaa hivi sasa. Then huku juu inafaa ikuwe yellow. Hizi ni nini za yellow? Ndio unaona exactly venye inakaa. Inaenda kukaa hivi, lakini hizi ni zinafaa zikuwe yellow. Umeona? Kidogo tu hata nilikuwa nimedhania ni hizo. Let's keep on moving. Pole pole tu. Then pia we are afraid juu huku pia manyoka pia. But unajua once you are a warrior, you are a warrior. Camera woman. Najua malaria inakulemea lakini usijali. Nasikia hizo ni mbweha, zile mbweha. Unajua nililelewa kwa msituni, so hizi vitu mimi siogopangi. Mungu anatembeanga na mimi. Na ule malaika wangu ako na mimi each and every day. Tusonge. Sijui hizo ni hizo mbweha, usiogope. Hizo mimi najuanga kudeal nazo na kuzidunga na mshale. Yeah guys. Guys, I know mtasema hii ni tough kwangu whatever I'm doing, but I'm doing it for our villagers. Huko back home manze. Yeah. I decided to take this risk. Camera woman, jaribu kumulika hapa tuangalie. Jaribu kumulika tuangalie. Iko na matawi ya tukisonga tu tukisonga. Hizi ni huts, hizi mnaona hizi. Hizo ni zile huts za watu wanaishi ndani. But we are not afraid, but we are not afraid of everything, anything. Sisi tutamove mpaka dakika ya mwisho. Ukiona tu juu iko na yellow. Iko na hizo vitu kubwa kubwa hizo ni kama ni za yellow hizo. Ujue ni hiyo. Ujue ni hiyo. Na hapa sasa na kuna umbu naye inatukula hapa ile hatari. Camera woman, don't worry. Hii mambo lazima tutamalizana nayo. Don't be afraid bana. Hebu leta hapa. Hebu leta hapa. Bas. Sasa unaona what I'm talking about. Lakini sasa sio hii. Sio hii. Sasa unaona kitu nasema. Matawi zinafaa zikuwe kama hii. Unaona? They should look like this. Unaona? They should look like this and then inafaa ikuwe na hizi yellow. Unaona? Lakini yellow yake inakuanga ile kubwa. Unaona, we are getting close.
I know hapa tutakosa somewhere. Don't worry, hapa hivi mimi. Hebu. Najua Mungu ako na. Hebu hiyo kitu inaweza kuwa, hebu tusonge hapo kidogo. Hebu leta kamera, hiyo taa. Camera woman. Iko tu somewhere around here. Juu ni kitu inachunangwa ndani ya manyasi. It is around somewhere here. Unajua Mungu anatembeanga na mimi. My wife ako hali mahututi somewhere around here. My wife ako hali mahututi. My mom ndio napigia simu naambiwa ameadmitiwa high blood pressure na ile ugonjwa wa sukari. Yeah, so it is the toughest mission yenye nishai encounter kwa maisha yangu. Yeah. Because I feel like losing my mom ni tough. Yeah. Yake naye nataka hii herb. Yenye sasa ni tough ni my wife because yake naye it deserves a medical check-up. Medical check-up urgently. Yeah. Na hiyo do, hiyo pesa man sina. Yeah. Niko na kidogo. To anybody who is willing to support Mark Sena, you can, nini, nimetoka mbali na I don't want to give up. Because I know it's the devil ndo ananiweka hapo. No, na I don't want to give up anyway. So, tusonge, tusonge. Tulizionea mahali hapa. Iko tu somewhere around hapa. Hiyo ni nini? Hebu songa huko. Hiyo ni nini hiyo?
Nini?
Hiyo ni nini hiyo? Hebu, kama ni nyoka tunaishika saa hii. Unadhani mimi naogopa nyoka? I'm not afraid of anything bana. Imani yangu inaweza tingiza hadi mawe. Twende huku. I can even shake the nini bana. Lazima we look carefully. Juu mchana they will be with us here. Hebu, hebu. Hebu. Almost. Almost there. We are almost there. Tuendelee. Hizo ni mbweha. Nasikia. Mimi nasikia pikipiki ama hiyo nini nasikia? Hebu hapa. Somewhere here. Somewhere here. Sio hii. Ndio inaenda, najuanga hiyo matawi kabisa. Siwezi beba the wrong one. But mahali naambiwa nitazipata ni ile time nikivuka mto huko, huko na nitaipata. Nikivuka mto huko na niambiwa na nitaipata tu vizuri bila hata wasiwasi. Unaona? Camera woman. Hii ndio inaitwanga the life of Mark Sena. Hiyo dawa lazima nitoke nayo huku. Hebu nimulikie hapa. Na kuna baridi na umbu. Hiyo ni nini inalia hivi? Hiyo ni nini hiyo? Tutafuta. Hebu, songa. Sio nini? So guys, imenibidi. Hapa ndo tunalalanga. Ndio tunalalanga somewhere. Na huko juu kwa mama mwingine ni shosho. So ni distance from here. Ni distance from here. But usiku ndo nimeona naweza operate juu kumbe kuingia kwa ile maji ndio ilikuwa inanipatia hii night vision. Informer aliniambia nitakuwa na night vision. Na ni kweli niko na night vision. Whenever I move, najua mahali ni safe na najua mahali si safe. Kumbe hiyo kitu. Yeah, so informer aliniambia nitakuwa najua mahali safe na mahali sio safe. As at informer, yani nini, hiyo maji vile niliingia inanipea night vision. Unaona? Na hii night vision ni ile inanionyesha naweza move mahali, like nikitaka kuingia mahali itakuwa inanionyesha